Ni siku ya Alhamisi ambapo mpenzi mtazamaji wa Undugu TV, asubuhi ya leo ninaamini mahali ambapo umeweza kuamka salama, na kama unaweza kuwa umeamka ukiumwa na mahali, kama umeweza kuwa umeamka ukiwa katika hospitali, ukiwa unapitia mangumu, wanakukumbusha ya kwamba mshukuru tu Mwenyezi Mungu, maana ameweza kukubariki tu na uhai. Basi ni asubuhi njema ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Emmanuel Ndambuki akaweze kuendelea kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu na pia kutuongezea matumaini. Ninakukaribisha ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Asubuhi tena ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Matumaini yangu ya kwamba Bwana amezidi kukuamsha vizuri na anazidi kukulinda hata mpaka siku ya leo. Ninataka tukaweze kulisoma neno la Bwana ambalo najua ya kwamba linazidi kukubariki kila siku na nitaweza kuzidi kukujenga katika imani yako. Kabla ya neno la Bwana tukaweze kujumuika pamoja kwa ajili ya maombi. Bwana, asante asubuhi ya leo mara tena, ni kwa sababu ya neno lako lililo takatifu, chakula chetu cha kiroho ambacho Bwana unakiandaa ni kwa ajili yetu ili tukakipokee, cha kutujenga nafsi zetu na kututia nguvu. E Mungu uishiye milele. Bwana, ninaomba katika jina la Yesu ukaweze kutusaidia na kunena nasi. Nena nami niendapo kunena na mpenzi mtazamaji. Asante Bwana, na ukalibariki neno lako, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu tunaomba na kukushukuru. Amina. Neno la Bwana kama vile nilivyosema, tunazidi kunena zaidi kuhusu mambo na kufufuka kwake Yesu. As we celebrate the Easter, this Easter festive, tutaendelea kulinena neno la Bwana katika hicho kitabu cha Mathayo Mtakatifu, kifungu cha 28 mstari wa 11 tufike mstari wa 15. Neno la Bwana linasema hivi: nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha makuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku, wakamwiba sisi tulipokuwa tumelala. Na neno hili likisikika kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi. Basi wakazitwaa zile fedha, wakafanya kama walivyofundishwa, na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo. Mpendwa mtazamaji, hapa tunaona tukio lingine baada ya Yesu kufufuka, mambo ambayo yalianza kutukia ama matukio. Tunaona kuna matukio ya askari kuingiwa na hofu, kushangaa jinsi watakavyoeleza mambo yalivyotendeka. Kwa hivyo lengo letu la siku ya leo ni kwamba ongo aliwezi kungeuza mapenzi yake Mungu ama mapenzi yake Mola. No bribe or any corruption can change the God's purpose. Tunaona hapa neno limetuambia kwamba wale askari waliingia mjini na wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote waliotendeka. Ninajua ya kwamba hakika askari waliwaeleza matukio ama mambo yaliyowaona walipokuwa pale kaburini, lakini hata hivyo hawangeweza kukubali ya kwamba ni kweli Mungu Yesu amefufuka kama vile alivyosema. Na kwa maana hapo awali walikuwa wamesema kwamba anataka kulinda lile kaburi ili asiweze kufufuka. Lakini hapa sasa mambo yamekuwa kizungumkuti kwao. Wanaona ya kwamba itakavyojulikana kwa liwali ya kwamba Yesu amefufuka, wataeleza walikuwa wanafanya kazi gani. Lakini kuna jinsi ili neno la Bwana linanifurahisha, ama jinsi ninapofurahia jinsi hao askari wanaponena, wanavyosema. Wanasema ya kwamba wanafunzi wake, mstari wa 13, wanaambiwa semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba sisi tulipokuwa tumelala. Swali yangu inakuanga hapa, wakati mlinzi anapolinda ana nafasi ya kulala, Ninaona hawa askari ama hawa watu walikuwa hawana njia ya kujitetea, lakini wanataka kuonyesha kwamba wanafunzi wa Yesu walikuja kulala, lakini hili alingeweza kuzuia mapenzi ya Mungu liweze kutendeka. Na hata hivyo wanapeana pesa ili neno la kusema kwamba wanafunzi wake walimuiba ikaweze kukubalika. Kupeana pesa ni ishara kwamba ni ongo. This is corruption. They are trying to corrupt the plans of God. They are trying to corrupt the purpose of God. They are trying to corrupt what God has planned for his people. They want to bribe and change the God purpose to his people. But tunaona hapa mapenzi ya Mungu haitaweza kubadilishwa na matendo yao ya kupeana fedha. Wanasema ya kwamba enendeni. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba sisi tulipokuwa tumelala. Na neno hili wanawaambia, tunawahakikishia neno hili likisikika kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi. Ni kweli ya kwamba wanaambia kwamba hili neno likisikika tutawaondolea wasiwasi. Ili neno likisikika we will cover you. But just look and see, hawa maaskari hawangeweza kuzuia mipango ya Mungu. Wanajaribu kufanya ni njia gani wataweza kuhakikisha kwamba ati ya kwamba Yesu aliibiwa. Lakini wao ulikuwa uongo. Ulikuwa uongo. Na ndio sababu wanasema ya kwamba semeni tulikuwa tumelala, wanafunzi wake wakaja wakamwiba. Wanatafuta njia ya kujitetea, lakini wapi? Hawangeweza, hawataweza kushinda. Hawataweza kushinda ili neno. Hawataweza kushinda mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Ni mstari wa 15 unasema kwamba basi wakazitoa zile fedha wakafanya kama walivyofundishwa, na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo. Unaweza jiuliza, kwa nini watu hata katika wakitaka kujizuia katika mambo wanatoa fedha? Usidhani imeanzia leo, ilianzia kitambo. Na kama walijaribu kutoa hongo wakati ule Yesu Kristo alikuwa amefufuka, mapenzi ya Mungu yakitimia, wanatoa hongo. Je, hata kwako kama mtu wa mtu, kama mwanadamu, ni mara ngapi watu wanaweza kutoa hongo ili wakaweze kuzuia ule ukweli usije ukajulikana? Lakini hata hivyo, mpenzi mtazamaji, nataka uelewe ya kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kuzuia mipango ya Mungu ile ambayo amepanga ikaweze kutimia. Hata kutoa fedha kwao hakungeweza kuzuia, because when God says there is no any reverse gear. Kusema hivyo si ati ya kwamba Yesu angerudi kaburini, tayari amefufuka. Tayari neno la kinywa cha Mungu limetimia. Na hata fedha zao hazingeweza kubadilisha mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Nataka uelewe ya kwamba mambo ambayo yamepangwa, inajua ya kwamba hata hivyo kuna watu ambao ukienda kotini unaweza kupata, kuna watu wanatoa fedha, wanatoa ongo ili wakaweze kutafuta ni njia gani ya kuweka ule uongo ule ukweli uweze kufunikwa ili wakaweza kupokea ushindi. Lakini unaweza tazama na ukaona ya kwamba wanaweza kuanguka lile kesi. Hapa ninaona hawa maaskari tayari walikuwa wameanguka. Mpendwa mtazamaji, mtu wa Mungu, asubuhi ya leo nataka uelewe ya kwamba hakuna kitu, hakuna ongo, fedha haziwezi zikazuilia mapenzi yake Mungu. Watu wanaweza kutoa ongo ili wakaweze kuzuia ule ukweli, lakini Mungu hataweza kukubali. Watu wanaweza kutoa ongo ili waweze kuhakikisha wamekupokonya kitu chako ambacho hawajatumia haki. Hiyo haitaweza kufanyika kwa sababu mapenzi ya Mungu lazima ataweza kutimia. Nataka uelewe ya kwamba Mungu hapo ni kwa ajili yako. Na katika mambo yako nakukumbusha leo, hata ukifanya mambo ya haki, jua ya kwamba hata watu wafanye nini, Mungu akisema ya kwamba ni hii, itakuwa hiyo. Mungu alikuwa amesema ya kwamba mwanaye atafufuka, na hakika alikuwa ashafufuka. Na it could not change the plans of God. No bribe, no corruption can change the plan of God. Anything that God has planned for you, it is assured that everything that God has planned for you, Atahakikisha kwamba ametimiza. Ataweza mambo ya mwanadamu ataweza kubadilisha mipango yake Mungu. Nataka uelewe hivyo. Kwa maana Yesu alikuwa ametimiza mapenzi ya Mungu, alikuwa ametimia. Imekuwa hivyo. Na hata katika Uyahudi, hata wa leo unasikia kwamba imekuwa historia. It is like that and they know that. But they know that they did what is not God, the plan of God. Usiwe na shaka wakati unapoona mambo yamekuwa hivi hivi. Usishangae unapoona mambo yako hivi hivi, usishtuke, bali ukaweze kuelewa ya kwamba mapenzi ya Mungu yanazidi kutimia juu ya maisha yako. Na hakuna jambo ambalo hata likifanya katika giza, hata watu wakienda kufanya sarakasi ili wakaweza kuweka ule uongo, hautaweza kushinda. Hakika Mungu akisema ya kwamba I do this, nothing can overcome the plan of God. That is the purpose of God. That is the plan of God for your life. Hivyo ndivyo Mungu alivyopanga mwanaye atafufuka. Tuzidi kuwaza na kuona ushindi uliopo na kuona jambo, mambo ambayo na matukio ambayo yanatukia hayawezi tufanya sisi tusije tukafurahia yale mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Tuelewe kwamba Mungu wako na ako upande wetu na ataweza kusimama pamoja nasi na kuendelea na mbele. Na kwa maana Mungu ni wa kweli na ni wa hakika, ataweza kutuendelea na kutusukuma, ataendelea na kututia nguvu, ataendelea na kutembea nasi katika mambo yote. Bwana atusaidie sana. Bwana azidi kusimama nasi. Bwana azidi kutembea nasi katika kila jambo. Bwana azidi kututia nguvu katika kila jambo, kwa maana ndiye Mwenyezi Mungu katika mambo yote. Mungu hakika anakupenda. Mungu hakika anakuwazia mema. Mungu hakika anakuonea mambo, anakuwazia makuu. Na ndio sababu hataweza kukubali na hata mambo mengine yafanyike ukiwa ujui. Ataweza kufanya mapenzi yake yatimie kwako. Mtumainie huyu Bwana, weza kukaa katika mapenzi yake, na hata wanadamu akifanya nini, ujue ya kwamba hayo yasiweze kukufanya usije asije kukufanya usije ukapokea zile nguvu zake Mwenyezi Mungu. Na ile ya kwamba Mungu anakupenda na atazidi kusimama nawe. Mungu akusaidie, Mungu akutie nguvu, Mungu anende pamoja nawe na katika kila jambo akaweze kukushindania. Nibarikiwa sana na nizidi kutumika katika wakati huu ambao tunafurahia kufufuka kwake Yesu Kristo mwana wake Mungu. Neno la Bwana likubariki sana na Bwana akaweze kulibariki neno lake asubuhi ya leo. Asante, na tuweze tukaombe ni kwa ajili ya neno. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ya neno lako lililo takatifu ambalo Bwana tumelisikia siku ya leo. Ni dhahiri ya kwamba walinzi pale kaburini walitoa ongo, walitoa fedha ili wakaweze kusema ya kwamba wanafunzi wa Yesu ndio walioiba mwili wa Yesu. Lakini haya yote hayangeweza kuzuia hata mipango yako Mola yaweze kudhihirika. Mungu, ninaomba katika jina la Yesu Kristo, matukio na mambo ambayo yanatukia katika maisha yetu, ni kweli ya kwamba hii ni kwamba katika maisha yetu sisi kama Wakristo tunaweza hata kuwa na watu ambao wataweza kutunenea mambo, ambao wataweza kutafuta ni njia zipi ambao wataweza kutuzuia ile haki isiweze onekana. Bali yako Mungu ni ya kweli na ni ya hakika. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo ili Bwana Mungu wetu wa mbinguni ukaweze kutusaidia katika maisha yetu, ukaweze kusimama nasi katika maisha yetu, ukaweze kutembea nasi Mungu ishie milele, na hakika mapenzi yako Bwana akaweze kutumia. Asante Bwana ni kwa ajili ya neno lako, lifuatilie e Mungu ishie milele, na wacha likaweze kutimia katika maisha yetu. Inuliwa Bwana, imidiwa, ni kwa maana unastahili. Tunaomba kwa hayo yote na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu, tunaomba na nitakushukuru. Amina. Asante sana, Bwana akubariki sana. Bwana azidi kuenenda pamoja nawe na kutakia kila la heri katika mambo yote ya siku ya leo. Bwana alibariki neno lake na kubariki. Amina.
Hongo aliwezi likangeuza mapenzi Ya Mungu. Ingawaje walinzi waliweza kuongeleshwa, wakaweza kuambiwa ya kwamba wataweza kupewa pesa, wataweza kupewa ongo, ili wakaweza kutangaza ya kwamba vile Yesu Kristo alikuwa amesema atafufuka siku ya tatu na aliweza kufufuka, watangaze ya kwamba wanafunzi wake waliweza kuingia na wakaweza kuiba mwili wake. Lakini ongo alikuweza kungeuza mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Pia nawe mpenzi mtazamaji, mahali ambapo upo, endelea na kuamini ya kwamba Mwenyezi Mungu kile ambacho aliweza kusema juu yako, aliweza kupanga juu ya maisha yako, kitaweza kutimia hata kama kitaweza kukawia. Kuna siku, ipo siku hicho hicho kitaweza kutendeka juu ya maisha yako. Endelea tu na kumtumainia, endelea tu na kuamini neno lake. Hawa walikuweko hapo mbeleni na wakaweza kupewa pesa ili watangaze uongo, lakini huo uongo wao haukuweza kungeuza mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Hakuna jambo lolote ambalo litaweza kungeuza mapenzi ya Mwenyezi Mungu juu ya maisha yako. Pastor, tumeshukuru sana ni kwa sababu hilo neno. Mungu na akubariki na endelee na kukuongezea ni kwa sababu ya watazamaji wetu. Nawe mtazamaji mahali ambapo upo, na kutakia siku njema, siku ya baraka, na Mungu atembee pamoja nawe. Shalom.